Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapata chakula kingi sana cha kiroho leo. Bado tunaendelea. Amina. Tunaingia sasa katika kitabu cha nne cha kozi hiyo, kitabu cha mwisho cha nne hichi. Na pia tunaingia katika sehemu nyingine, sehemu ya sita ya kozi ambayo inahusiana na Kristo na familia. Kristo na familia. Tumeona sehemu nyingi mbalimbali, ile ambayo tumemaliza ni Kristo na undugu. Sasa Kristo na familia. Sasa familia inaanza wapi? Kwa harusi, si ndio? Kabla ya harusi, lakini lazima tuwe na kitu fulani ambayo inaitwa uchumba. Na ndiyo somo letu la sasa hivi ni somo la Kristo na uchumba. Ni somo la 30 ukurasa wa 7 hadi wa 11 katika kitabu cha 4 hiki. Sasa katika Biblia hatupati maelezo mengi sana juu ya swala hili la uchumba. Naamini ni kwa maksudi, kwa sababu tunatofautiana katika tamaduni na mambo mbalimbali. Hakuna njia moja tu ambayo inafaa katika uchumba, lakini kuna kanuni, kuna sera ambazo tunaweza kuzingatia katika jambo hili ili kuhakikisha kwamba tunampendeza Mungu. Leo tunataka tutazame umuhimu wa uchumba, usafi katika uchumba, sera za kutafuta mke na vile vile sera kuzingatiwa na binti akipokea ombi la uchumba, na tumaini jema kwa ajili ya wale ambao walikosa kuzingatia sera hizi katika uchumba wao. Sasa naona leo wengi wetu ni wazee kuliko vijana. Inabidi tuhamasishe vijana waingie katika masomo kama hayo pia. Lakini hata vyovyote vile naona somo hili linaweza kuwa na faida hata kwa sisi ambao tumeshaoa au kuolewa, kwa kuwa bado vijana wapo katika makanisa yetu, tunaweza kuwaelekeza vizuri. Amina. Tutazame umuhimu wa uchumba. Umuhimu wa uchumba. Tunajua kipindi hiki ambacho kinaitwa uchumba kinaweza kuwa muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchumba ni msingi wa ndoa. Kwa namna fulani, uchumba ni msingi wa ndoa. Fikiria yule ambaye ametoroshwa na yule ambaye ameposwa kwa namna inayofaa zaidi. Yupi atakuwa na ndoa ambayo ina nguvu, inaweza kudumu zaidi? Aliyepitia njia ile ambayo iko sahihi atakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuwa na ndoa ambayo inadumu vizuri, ambayo ni imara, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Uchumba ni msingi wa ndoa, ndoa nayo ni msingi wa familia, kisha familia ni msingi wa jamii na kanisa. Kumbe uchumba inaweza kuwa muhimu sana. Uchumba pia ni chanzo cha mahusiano ambayo utakuwa nayo na mwenzi wako wa ndoa baadaye. Yaani katika kipindi hiki unaweza ukaanza kujenga mazoea fulani ambayo yataendelea ukifika katika siku ya harusi na kuendelea hapo. Sizungumzii kuhusu mazoea machafu, lakini angalau mnapata kujuana kwa namna fulani na Kila mkiongea na kuonana pale, mtapata kujenga mazoea. Mazoea hayo hayatoki siku ya harusi, yatabaki tu. Kama umejenga mazoea katika mambo ya kiroho, katika mambo mazuri mema, basi utakuwa na msingi mzuri wa kuendelea katika ndoa yako. Kama umejenga mazoea katika mambo ya kimwili, mambo machafu, mambo ambayo hayafai, basi hata katika ndoa mtaendelea nayo. Kwa hiyo swali linaweza kuja, tunatunzaje uchumba uwe safi? Tunawezaje kutunza uchumba uwe safi mbele za Mungu, mbele za watu? Kijana ambaye kweli ni mfuasi wa Yesu bila shaka atataka kuwa na uchumba safi usio na uchafu wote mbele za Mungu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usafi huo ukoje? Mambo gani katika kipindi hiki cha uchumba ni halali, ni safi, na mambo gani hayafai? Tufikirie pamoja kidogo. Kwa upande moja kuna mambo ambayo bila shaka ni safi. Kusalimiana kwa salamu za kawaida ni jambo safi, si ndio? Kwa bila shaka kuna baadhi ya mambo ambayo hakuna mashaka nayo, ni mambo masafi. Kwa upande mwingine huko, bila shaka kuna mambo mengine ambayo tunajua moja kwa moja ni machafu. Kama wachumba wako kitandani pamoja, tunajua ni chafu mbele za Mungu, ni chukizo mbele ya Mungu. Hiyo tunajua, hiyo tunajua. Lakini kuna mambo mengine ambayo ni kama katikati hapo, hayako hapa upande huu ambao tunajua moja kwa moja ni safi kabisa, wala hayako upande huu moja kwa moja wazi kwenye Biblia kwamba kusifanywe. Basi tunagunduaje hapo kwa mambo hayo ya kati, yepi yanafaa, yepi hayafai? Tuko pamoja jamani? Mm-hmm. Sasa vipi kumshika mkono? Au kubusana? Au kukumbatiana? Tutazame neno la Mungu. Katika neno la Mungu, kama nimeshasema, hakuna maelezo ambayo moja kwa moja ni kwa ajili ya wachumba. Mimi sijawahi kupata mstari au fungu ambalo limewalenga kabisa wachumba kama wachumba. Sijaona sehemu kama hiyo. Zaidi katika Biblia tunaona maelekezo kwa ajili ya wanandoa na maelekezo mengine kwa ajili ya watu wote, si ndio jamani? Kuna maelekezo kwa ajili ya wanandoa, na baada ya muda mfupi tutaanza kutazama baadhi ya maelekezo hayo, na pia kuna mambo kwenye Biblia kwa ajili ya watu wote, wakiwa wameshaoa, wakiwa hawajaoa, wameolewa, hawajaolewa, haijalishi, watu wote. Sasa inabidi huyu kijana mchumba tuseme, Ajiulize, je, sasa umekuwa mwanandoa? Bado. Bado. Kwa hiyo maelekezo hayo juu ya ndoa bado hayajakuhusu. Unabaki kufuata mambo yale ya watu wote tu. Twende kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Naomba mchungaji Mtende uweze kutusomea sehemu hiyo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7.
Maana hayo ndiyo yapo, eh? Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Mstari wa 4, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Mstari wa 5, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mstari wa 6, mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosea katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tutashuhudia sana. Maana Mungu hakuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Asante sana. Tena mstari wa kwanza ambao ulisomwa hapa ni mstari wetu wa kukumbuka, na labda tutumie nafasi hii wa kuweza kusoma kwa pamoja sote, yani Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Tusome huo tena kwa pamoja, tukianza na 1, 2, 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Amina. Sasa katika fungu hili ambalo limesomwa tunaona kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba tuepukane na uasherati. Na jambo kubwa ambalo tunakabiliana nalo katika uchumba ni jaribu la uasherati, si ndio jamani? Yaani tunaanza mchakato wa kuoana na tunajua katika ndoa tunatarajia kutakuwa na mambo fulani ambayo yanaweza kupendeza. Sasa mtu anaweza kuvutiwa kiasi kwamba hawezi kuvumilia mpaka afike kwenye harusi. Inatokea, si ndio? Sasa mapenzi ya Mungu ni kwamba tuepukane na uasherati. Katika mstari wa 6 inasema hapa, mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili. Sasa waraka huu wa Wathesalonike haukuandikwa kwa Kiswahili katika asili yake. Iliandikwa katika lugha gani? Kiyunani au Kigiriki. Majina mawili kwa ajili ya lugha ile ile. Katika lugha ya asili neno hili ambalo limetafsiriwa kumpunja mwenzake, maana yake ni kuvuka mpaka, ni kuvuka mipaka. Mtu asivuka mipaka apate kufanya nini? Kumkosa ndugu yake katika jambo hili. Kumbe kuna mipaka, kuna mipaka ya kuzingatiwa. Amina jamani, kuna mipaka. Tumeshaanza kuongea kuhusu mambo yale, kuna yale ambayo tunajua ni sahihi, ni safi.
Kuna hayo mengine ambayo ni wazi ni machafu, halafu kuna hayo mengine ya kati. Sasa kuna angalau aina mbili za watu. Kuna wale ambao wakijua kuna mpaka wanataka waende mpaka, yani mpakani hapo hapo. Nakumbuka nilipokuwa kijana nafanya kazi fulani fulani na nilikuwa napita njiani na kulikuwa kuna mbuzi ambaye aliwekwa ndani ya fence, hakufungwa kamba, amewekwa ndani ya fence, na fence hiyo ni ya waya. Akatafuta sehemu aliweza kama kuchomeka nje kidogo kwa kichwa, anaanza kula majani ya upande wa pili. Hatari ilikuwa ya kwamba alipotokeza kichwa hivi, alipotaka kurudi nyuma, mapembe yake ikamzuia, akategwa pale. Sasa wapo watu kama mbuzi huyo wanapenda kwenda mpaka mstari mwenyewe. Kama inaruhusiwa hapa nifanye tu hapa, kama hairuhusiwi sawa, lakini angalau nisogee huko. Halafu wapo wengine ambao wana tabia ya kusema au wana kauli, wana msimamo ya kwamba mimi sitaki hata kukaribia ubaya. Amina jamani, sitaki hata kukaribia ubaya, nikae huko, ijulikane kabisa, mimi nijue na wengine wajue kwamba mimi siko kule. Sasa tabia ipi inafaa zaidi katika swala hili la uchumba? La pili, asante. Si uchumba tu, hata katika mambo mengine ya maisha, bora ujitenge na ubaya, usijaribu kuwa karibu nayo mpaka mipakani tu. Unaweza ukatafuta sehemu nyingi bila kupata mstari ambao unasema moja kwa moja kwamba tendo fulani ambayo labda ungetaka kufanya katika uchumba wako hairuhusiwi. Lakini tuondoe mashaka, tukae huko ambako tunajua pasafi. Lakini tukiendelea, tutazame Warumi sura ya 13 mstari wa 14. Warumi sura ya 13 mstari wa 14. Naomba kaka January ukiweze kutusomea Warumi 13 mstari wa 14. Tutaona mambo mawili humo.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Amina, asante. Tumeona mambo mawili katika mstari huu mfupi. Kwanza ni kuvaa Bwana Yesu Kristo. Ukivaa nguo unajifunika na kitu, si ndio? Unajifunika na kitu. Tujifunike na Yesu, tuvae Yesu, maisha yetu yote yajae na Yesu. Yesu ndiye aonekane katika maisha yetu, katika vipengele vyote vya maisha, watu waone Yesu. Je, Yesu alikuwa mwenye kukaa mipakani hapo? Hapana. Jambo la pili lakini inasema wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hapo ndipo sehemu muhimu kwa ajili ya wanauchumba, wachumba yani. Usiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Yaani tunaambiwa tusijali mwili, sawa, tuulishe, tuuvishe, tunyweshe, sawa, lakini tusijali sana mwili unataka nini.
Kwa sababu tukifuata mwili tutaenda kubaya, tutapelekwa wapi? Katika dhambi. Tusiwashe tamaa. Tusifanye nini? Tusiwashe tamaa. Mbwa yupi anaweza kung'ata? Yule ambaye amelala usingizi au huyo ambaye yuko macho? Nani atakung'ata? Yule ambaye yuko macho. Aha. Huyo anayelala amelala. Pengine tamaa zako zimelala, usiziwashe. Na katika uchumba usiziwashe tamaa za mwili. Sasa tungeweza kutazama pale Wakorintho sura ya 7 ambao unasema ni vema kwa mwanamume asimguse mwanamke, sawa, lakini pengine tunasalimiana kwa mkono mekokee, si ndio? Kwa hiyo hata mstari ule haumaanishi kwamba tusishikane mikono kwa kusalimiana. Tufikirie mtu na mchumba wake, sasa washikani mikono wakitembea hivi, si kwamba ni wachumba. Mstari huu wa Warumi hapa umesemaje? Usiwashe tamaa za mwili, usiziwashe tamaa za mwili. Sasa mimi ni mwanandoa, nimeoa mke wangu kama miaka 15 na kitu iliyopita. Napenda kumshikia mkono, nasema wazi, napenda kumshikia mkono. Katika uchumba wetu tulikataa kufanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanza kushikiana mkono hivi inaanza kuwasha tamaa ya kupapasa papasa zaidi. Tamani naongea wazi kidogo. Na kufanya hivi ingewasha tamaa nyingine kubwa zaidi. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tungeweza pia kutazama kule kwa Wakolosai sura ya 3. Nitasoma kwa haraka tu kwenye mstari wa 5 ambayo wanasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Mstari huu pia unafaa kwa wachumba. Ndio jinsi ya kuuweza mwili kama inaongelewa pale kwa Wathesalonike tuliposoma mwanzo, ni jinsi ya kuuweza mwili kuepukana na uasherati. Haya, muda unakimbia sana. Twende kwa sera za kutafuta mke au hata kwa binti kupokea ombi la uchumba pia. La kwanza, mwombe Mungu akuongoze. Mwombe Mungu akuongoze. Mithali 19 mstari wa 14 nasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Ni nani ambaye hataki mtu mwenye busara? Utataka mke mjinga? Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kama unapewa na Bwana, itabidi umuombe Mungu akuongoze katika kutafuta mke. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mithali 3:5 na 6 Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Vile vile Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mistari yote hii inatuonyesha kwamba tunapaswa kutafuta msaada kutoka kwa Mungu, mwongozo kutoka kwa Mungu katika hatua hii kubwa sana ya kutafuta mke au mume. Jambo lingine la kuzingatia katika utafutaji wa mke, kwa namna inavyowezekana, shirikisha wazazi. Mithali 6:20 na 24. 20 pale inaanza kwa kusema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Tukishuka chini, inaendelea na mada hiyo hiyo, tukishuka chini kwenye mstari wa 24, yakulinde, yani maagizo na sheria ya baba na mama yakulinde, na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Namna inavyowezekana, shirikisha na wazee, yani wazazi wako. Tunajua baadhi ya wazazi hawawezi kutoa shauri nzuri, shauri njema, labda ni wapagani, labda ni Waislamu, sijui. Yani kama wangekushauri vibaya kwa kupitia mambo yao. Sawa, bado tunawaheshimu, bado tunawashirikisha kwa namna tunavyoweza, lakini kutegemea shauri yao hatuwezi kutegemea kama wangekuwa watu ambao wamekomaa kiroho zaidi. Pia jambo lingine ni kushirikisha mchungaji au mwingine mwenye kukomaa kiroho, hasa hasa kama wazazi wako hawako kiimani, wako katika imani tofauti, basi ni jambo kubwa sana kupata ushauri kutoka kwa mwingine ambaye amekomaa kiroho, akiwa mchungaji, akiwa mwingine. Mithali 12:15 hapo, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Na kuna mistari mingine kufanana na hiyo pia, lakini muda hatuna wa kuweza kuisoma. Jambo lingine la kuzingatia, uwe na vigezo katika kumtafuta, yani awe Mkristo. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nira tunaijua ni nini? Kitu gani? Nira ni kitu gani? Yoke. Okay, kwa Kiingereza yoke, ndiyo. Yaani ni kile kitu ambacho tunatumia kufunga kama ng'ombe wawili au wanyama wawili wafanye kazi pamoja, kuvuta sijui gari au sijui nini. Yaani tunawafunga pamoja wasipate kutembea huyo huko na huyo huko, wamefungwa fungwa hivi hivi. Ndio kazi ya nira. Sasa kuna nira gani kuliko ndoa? Msifungwe nira, msifungwe nira na wasioamini. Kwa hiyo huyo unayemtafuta awe Mkristo, awe na sifa nzuri za kiroho, awe na tabia nzuri. Mithali 12 na mstari wa 4, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Tena huyo asiwe na ugomvi, asiwe mgomvi wala mchokozi. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Ni Mithali 21:9 na 19. Pia tungeweza kutazama pale Mithali 31, lakini muda hatuna. Na tena huyu kijana anayetafuta asitegwe na mtu anayependeza kwa macho, lakini hafai Kiroho. Mithali 6:25, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usiukubali akunase kwa kope za macho yake. Sijajua mara ngapi nimesikia kijana kusema nimemwona binti kwenye gari. Niliingia kwenye gari nikamwona binti fulani, tukabadilishana namba za simu, mawasiliano yakaanza. Huyo amempenda kwa misingi gani? Macho tu, anavyoona, jinsi anavyopendeza katika umbo lake. Hajazingatia sifa zake za kiroho, hajui kama ni Mkristo kweli kweli. Wala usifanye hima. Hao ambao wanaonana kwenye gari tu wanafanya hima, wanafanya haraka. Zaburi 27:14, mwongoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam mwongoje Bwana. Mvumilivu hula mbivu, si ndio? Tusiwe na haraka bwana, tusiwe na haraka. Shauri hili pia inahusiana na akina dada. Wao nao wanapaswa kumwomba Mungu, kushirikisha wazazi, kushirikisha walezi wa kiroho, kuwa na vigezo kwa yule ambaye anataka kumwoa. Na pia hao wasijaribu kumpatapata yule ambayo wamempenda kwa maonekano yao, kwa macho yao hivi. Inaweza kutokea. Binti anaweza kuona mtu wala hawezi kumwendea na kusema ha, nataka kukuposea. Binti anaruhusiwa kufanya hivi? Si kawaida, eh? Lakini anajaribu kumvuta vuta hivi. Sasa yule anayevutiwa namna hii hakufai. Wewe binti. Aya, muda umeshakwisha. Nimalize kwa kusema hivi tu. Kama umekaa hapa na kusikiliza na umejuta kwamba katika uchumba wako hukufuata mambo kama hayo, usihuzunike, usikate tamaa. Mungu wetu ni mwenye kuokoa, mwenye kurekebisha. Yeye ndiye atakayefanya kila kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza mambo yote, hata kama msingi ulikuwa si mzuri sana katika ndoa yako, bado Mungu anaweza kuweka mambo sawa katika ndoa yako na kujenga iwe ndoa imara. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.